VANESSA MDEE ameweza kuvunja ukimya juu ya kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani na ghasia iliyosababisha vifo vya watu, mali za watu pia kuharibiwa, lakini pia na miundombinu mbalimbali kuharibika vile vile. Ni hayo yote ni kwa sababu ya maandamano yaliyotokea. Sasa VANESSA MDEE kufuatia hicho kilichotokea ameweza kutumia peji yake ya Instagram na kwa kuandika kwamba praying for Tanzania, kwamba yuko analiombea taifa la Tanzania kwa sababu yeye pia ni Mtanzania. Chochote kinachotokea Tanzania hata yeye pia anaafektika. Anasema praying for Tanzania, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya bendera ya Tanzania na emoji ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumalizia kwa kusema my home, nyumbani kwangu, ambako maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, na watu wengi wanalaumu kwamba wasanii wa nchini Tanzania wamekuwa kimya juu ya kile kilichotokea, hawazungumzi. Wanamtolea mfano hasa Diamond Platnumz ambaye watu wengi wamekuwa wakimuona kama role model, kioo cha jamii, lakini wanasikitika watu kwamba amekaa kimya, hajaweza kuzungumza chochote juu ya ghasia iliyotokea tarehe 29 katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani. Badala yake Diamond Platnumz amekuwa akitumia peji zake za mitandao ya kijamii kupromoti kazi zake za muziki, kupromoti nyimbo zake ambazo ziko huko kwenye digital platforms. Kwa hivyo amekaa kimya, watu wengi wanazungumza sana kuhusu hilo na wanamuona kama jamaa amekuwa msaliti kwa sababu hajasimama na wananchi.